It is a problem to the people of Sudan. And probably that is why you are happy to work with them. Na huyu Murkomen wako ndio anapeana passports to criminals threatening world order and peace. Criminals of RSF have been given passports by Murkomen. That was a criminal gang. Pale Haiti, the criminal gang was started by Papa Doc Duvalier. He developed it until it got out of hand. By the time he left office, it had metamorphosized into something that cannot be contained. Hii gangs munatembea naye hapa, mkutano ikiisha, kwani watakula nini? And you have seen already in Nairobi is happening. Since you introduce gangs with Sakaja, anytime you come to Nairobi, hao gangs wanaungana na wewe rais, wanapora watu. Because lazima wakule na mliwazoesha ati they can go to Nairobi and create chaos. We want to advise you to rethink very carefully how you can make Kenya a country of goonism. In fact, it's the only program that is working. Education ya Kibaki umeharibu. Linda Mama ya Uhuru Kenyatta umeharibu. Mambo ya biashara umeharibu. The only program that is successful by the government of William Ruto that is working perfectly and efficiently is goonism. Everything else has collapsed. So that is your legacy. Nimesikia ukisema kila mtu apimiwe kazi yake na ratili yake. Kazi yako ni goonism. Kazi yako abduction. Kazi yako extrajudicial killing. Kazi yako corruption. Land grabbing. Hiyo yote tutakupimia wakati ukifika. Kwa hivyo mimi niseme watu wetu wa Maa, mimi am sorry, I apologize kwa sababu nilikuwa hapa kupigia William Ruto campaign, tukaahidi hii town ya Kitengela ati tutaweka maji na sewage, imewekwa. Tukasema tutaweka barabara itoke hapo mpaka itokee pale Ongata Rongai, imewekwa. Town ya Rongai, ya Kiserian, ya Ngong, tukasema tutaweka maji, sewage hakuna. Insurance ya ng'ombe hakuna. Restocking hakuna. Tukasema tutaongeza pesa AFC so that people can borrow at reasonable rates. Is nothing. The people of Kajiado have nothing to celebrate this government. And that is why I want to ask my brother Katoo Ole Metito, umpigie huyu county commissioner huyo ya Tol, umwambie hao polisi alikuwa nao jana wanapanga kupiga watu ni makosa. Na wewe Katoo, kwa sababu mnakaa hapo na Ruto, wewe ndio unapanga pesa yake ili ameibia watu ya Kenya, wewe ndio unabeba pesa yake. Saa hii akimaliza kuongea na Wakorino, umwambie asilete fujo Masaini. Hao Masai ni tofauti na ile watu ya kule kwetu hawa, si ndio? Mwambie William Ruto asilete fujo Masaini. Sasa ameita Wakorino pale. Najua juzi amebomoa shrine ya Wakikuyu. Pahali watu ya Mau Mau walizikwa, ameleta matinga, wametoa mifupa ya Mau Mau. Anataka historia ya Wakikuyu isahaulike. Ati anataka kujenga manyumba hapo. Nyumba Jomo Kenyatta alikaa hapo, Bio Koinange alikaa hapo. Anataka kufuta historia ya Wakikuyu kwa sababu anawachukia. Wazee wameenda pale kupeleka maombi, kulilia Mwenyezi Mungu akuwe na huruma na jamii. Wazee ya miaka 90, 95, ametuma polisi wamewapiga. Jamii imeleta shida. Sasa jana usiku ameita Wakorino, kujeni tuombe pamoja, nionekane niko pamoja na Wakikuyu kwa sababu mmekuja kunitembelea. Pale kwa gate kila mtu anapewa 3,000 akiingia. Unajua pale Kikuyuni hakuna kitu naweza fanya na Ruto sasa bila biashara. Hata maombi lazima alipe. Sasa watu walimalizana na yeye. Sasa hapo na Wakorino wanawadanganya. Ati oh, hili kijia anasema nyinyi wasaliti, si ndio? Hao watu wachache ni wasaliti. Wakorino hapana iko kwa hiyo maneno. Hiyo ni watu wanatafutia tumbo zao. Oh, sijui nyinyi mtaniunga mkono, mko na 1.2 million votes. Wewe William Ruto hujaelewa hii watu ya mlima. Na mimi nilikuwa nafikiria uliwaelewa Ol Kalau. Naona hujaelewa hii watu. Pale Ol Kalau alitoa 15 million isafirisha watu wakuja wampigie makofi. Wakikuyu wanachukua pesa na wanaingia kwa basi. Wanakaa tu, Anasema, oh, tunasikia Ruto ametumana basi na pesa ya lunch. Tunamshukuru, ambiwa asante kwa sababu ametupatia transport na lunch, tuende tukaone mtoto wetu Riggy G na kumshangilia. Sasa alipofika pale, hema imejaa watu 10,000, anafikiria ni watu yake. Ameleta minister anaitwa Kabogo, ingine anaitwa Rebecca Miano, ingine anaitwa Lee Kinyanjui, na akina Ichung'wah, watu wakuja wanisomee. Ati hiyo watu wapige makofi. Anafikiria ni watu yake. Unajua hajui watu. Hii watu wamechukua pesa wamenyamaza. Sasa alikuwa amesema ati mimi siwezi ongea, ati sina kazi yoyote Kenya. Akaambiwa na watu ya intelligence, hii watu yote iko hapa ni watu ya Riggy G. Asipoongea hata utaongea hapa. Kwa hivyo kama unataka amani apatiwe aongee. Nikakuja nikaambiwa, nikasema okay. Nikauliza kijana yangu anaitwa Methu ataongea? Nikaambiwa bana, huyu ataharibu. Sasa nikasema okay, huyu kama haongei, mimi nikiitwa kuongea nitaita yeye. Hakuna kitu mtafanya. Si ndio? So hii kijana yangu alipoamuka nikasikia vile makofi imepigwa hiyo hema, nikajua hii watu yote ni watu ya Riggy G. Sasa nikapanga maneno vizuri. Nikajua hii mtu nimemngoja siku mingi. Si ndio? Nimpatie mane? Alikunywa maji chupa 16. Weka maneno na weka na weka na weka. Akitoka hapo alijua hiyo watu ni akina nani. Sasa naona hajajua. Hii Wakorino yote ameita pale. All of them ni watu yangu. Wamenipigia asubuhi. Sema Riggy G, tumeitwa pale tukachukue kitu. Tupatie ruhusa. Nasema nendeni mchukue. Lakini isiende chini ya 10,000. Kwa sababu kwenda kusikia uongo ni bei kali. Kwani mtasikiza uongo tu na bei ya kawaida? Sasa kufika pale watu yangu wamechengwa. Kwa gate wamekuta bahasha imewekwa. Na waambiwa wasifungue. Wakaingia ndani ibada kuanza. Sasa mmoja amefungua, akakuta ni elfu ngapi? 3. Akanitumia message akasema hii mtu ametugonga. Sasa tuko hapa kusikiza uongo. Sasa ameenda hapo anajifanya ati anaimba mwathani agocwo, Ngai wa magegania nini? Ile tu kora yake. Sasa Wakorino wanamwangalia. Anyway, wakachukua kila mtu 3,000. Lunch hakuna. Sasa ile pesa ya kukuja na kurudi na lunch, Wakorino wangu wameenda hasara ya 1200. Poleni. Poleni. Siku ingine Wakorino, msitoke nyumbani, mupewe pesa kabla ya kuingia kwa basi. Si ndio? Wamasai tumeelewana? Huyu Seki nikimaliza ndio niite wageni. Huyu Seki huyu. Kuja hapa senator. Najua sometimes in life unaangalia mtu ndio muelewe. Huyu Seki.